Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana. Leo tuko katika kijiji cha Itongo, wilaya ya Bukoba vijijini. Hapa panaitwa Mlaya, ndio mahala tulikozaliwa sisi. Ili lote unaloliona ni shamba ambalo tuliachiwa na marehemu baba yetu. Ni shamba ambalo linakadiriwa kuwa robo eka au linaweza kuzidi kidogo. Tumekuja kwenye semina ya neno la Mungu, ambalo kwenye semina hii huyu aliyeko mbele yangu pembeni mwangu ndio askofu wa jimbo ambaye anaitwa Godwin Mtembei.
Karokora.
Kwa hiyo tumeona sisi, mimi pamoja na ndugu yangu, tutoe shamba hili kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu na tutaliacha mikononi mwa mtumishi wa Mungu ambaye ndio askofu huyu hapa. Kwa hiyo utaweza kusikia mawili matatu, jinsi gani amepokea hii sadaka, anajisikiaje, lakini hatutaishia tu hapo, tutarudi mjini kwenda kutafuta 200 300 ili tuje tusaidiane naye, kwa sababu hata kule wanalo kanisa ambalo bado halijaisha. Kwa hiyo tunahitaji msaada ili tuweze kusaidiana hapa, tujenge nyumba ya Mungu ili kijiji hiki chote watu wapate mahala pa kumwabudia Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, labda tuseme kwamba watu wa Mungu ambao wanaangalia hichi kipande kwamba wewe umejisikiaje kuipokea hii sadaka, lakini pia unahitaji nini kutoka kwao, unawaambia nini?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii jinsi alivyowagusa mioyo yenu.
Amen.
Unajua, mtu anayetoa kitu chake ambacho ni cha urithi ni mtu ambaye amekuwa na mguso mkuu, ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba tuna utukufu wote tunamrudishia Mungu, lakini tunasema kwamba sisi tumelipokea hili kwamba ni ishara ya uchaji Mungu.
Amen, amen.
Hii ni ibada ambayo imepitiliza, kwa sababu ni wachache ambao wanaguswa kutoa mali zao kumpa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Hiki kiwanja tunafikiri ni kinatosha kabisa kwenye huduma, na hii inasema ni kwamba nyinyi ni watumishi, nyinyi ni wachungaji, kwa sababu mmeguswa kwamba kwa namna ya kipekee kwamba tunataka eneo hili la Mlaya, basi Mungu aabudiwe mahali hapa, na hii itagusa ndugu zenu, jamaa zenu, jirani zenu, rafiki zenu, wote ambao ni upendo wa ajabu sana, kwa sababu injili inapokwenda kuenea mahali hapa inakuwa ni jambo zuri sana, lakini hii ni kama mnaweka akiba na kwa kweli tungependa kama kanisa la kijijini kupata eneo kama hili, bado tutakuwa na mahitaji mengi mengi ambayo kuweza kujenga mahali hapa kwa ajili ya kufanyia huduma, pana patahitaji mambo mengine, lakini kwa sababu hili ndio lenye gharama zaidi, basi hatuna budi tumshukuru Mungu.
Amen. Bado baba. Hapana. Amen. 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 Mm. Mm. Sawa baba, sawa. Amen. Amen baba.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Amen.
Na unawaambia nini watu ambao wanakuangalia kwamba labda wao na wakubebeje, kwa sababu hii kazi ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanaweza wakaguswa, labda wanahitaji kukusapoti, unawaambia nini?
Nipende tu kuwaambia wale ambao wanaguswa kwamba tungehitaji msaada, changizo, tunaweza kupainua mahali hapa, panahitaji maendeleo, panahitaji kusawazishwa, panahitaji ujenzi, vifaa vya ujenzi, panahitaji mambo mengi sana, ili hiyo huduma ambayo imekusudiwa katika mioyo yenu ya watoaji iweze kukamilika.
Mm. Amen. Amen.
Na tunaamini kabisa kwamba kwa hili lazima ataguswa.
Amen. Amen.
Tunaomba mguso na mtu ajitoe.
Amen.
Unajua hili jambo unapolifanya si kwamba unamtolea mwanadamu, bali unamtolea Mwenyezi Mungu, na maana yake ni kwamba unaweka akiba yako mbinguni, pale ambapo hazina yako ipo na ndio roho yako.
Hapana. Amen.
Unajua tunapita.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunaomba tu msaada yeyote ambaye anaguswa kutufanya kitu, basi Bwana amguse kama alivyowagusa.
Asante.